Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Eti baba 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 baba, maisha safi.
Mzee wa Mwanza.
Hana baya, mzee wa Sato, mzee wa Sangara.
Mzee katusua.
Hana baya, unakaje unabaki kwenye njaa afu unang'ang'ania ng'ang'ania njaa.
Kuna watu wapo kwenye njaa.
Eti baba alikuwa kwenye njaa.
Eh?
Eh.
We.
Alikuwa kwenye njaa.
Eti baba.
Alikuwa kwenye njaa. Afu anaendelea kung'ang'ania njaa.
Kwa nicheke kwanza.
Alikuwa kwenye njaa, anaendelea kung'ang'ania njaa, kabumburuka.
Alikuwa kwenye njaa kule.
Eh, anaendelea kung'ang'ania kule, kuna njaa kule.
Alikotoka H Baba.
Kule kwa mzee wa yeyo. Kule kuna njaa. Yeyo, njaa kali.
Kule kwa Harmonize.
Ah, njaa kali. Watu wakaona H Baba akaona hapana, usinitani, nimevumilia njaa miaka karibu mitatu. Nivumilie njaa miaka mitatu. Ah, kasema la kijiji cha Wasafi Bet.
Jamaa kahama.
Kahama.
Sawa.
Kahama na amefanya vizuri kwa sababu siku zote tupo hapa tunafanya kila kitu tunachoweza kukifanya. Lengo ni kwamba sisi tuna familia. Unaelewa, H Baba ana familia, kila mtu ana familia na watoto. Mwisho wa siku watoto wanatakiwa walipiwe ada, watoto wanatakiwa wale nyumbani. Ukikosa we baba, watoto hawaelewi. Kwa hiyo H Baba kaligundua hilo mapema. Mimi nimshukuru Mungu ameliona hilo mapema, amebumburuka, ameenda kwenye riski tunasema, mahala ambapo pesa ipo, mahala ambapo mfereji wa pesa. Yaani ndo kama wenyewe wanakuambia kisiwa ama wenyewe wanakuambia ziwa ama mto ule mfereji ule wa kupitisha maji. Unapitisha hela. Afu wewe unakimbia unaenda kufuata nini? Pamoja na kwamba alikuwa anakutukana. Kuna mtu mwingine ataweka jealous, ataweka roho mbaya kwamba huyu mimi sasa ananitukana na anishambulia, mimi siwezi kumpa riski. Umeelewa? So Diamond anazidi kujitofautisha na wasanii wengi. Yeye ameonyesha ni mtu ambaye hana chuki na mtu. Hana chuki na mtu, hata kama ushawahi kumtukana, hata kama ushawahi kumkosea, mimi nitafanya kazi na wewe, hamna shida. Na kikubwa zaidi kingine ambacho mimi nakiona ambacho ni ukomavu pia kwa H Baba. Kuna mtu mwingine atajishtukia kwamba mimi jamaa nishawahi kumtukana sana, nishawahi kumsema sana, nishawahi kusema ameiba nyimbo zangu, ameiba si nyimbo za nani, nishawahi kumsema sana. Sasa nawezaje kwenda kufanya naye kazi? Nawezaje kwenda kumtangazia kampuni yake? Kuna mtu mwingine roho yake ingemsuta, na hata kama umempa hela angeona hapa naingizwa mtego. Kwa hiyo H Baba naye ameonyesha ukomavu kupokea kibarua kile ambacho amepewa na Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Sasa hivi ana promote kampuni kubwa ile ya Wasafi Bet. Ni jambo la heri, na sisi tunachotakiwa ni kuwaombea dua wazidi kupiga hatua.
H Baba na Mondi.
Na sio gari tu. Yaani unazungumzia gari tu alilopewa, sio gari tu. Mimi nakwambia H Baba pale akituliza kichwa kuna zaidi ya gari.
We.
Akituliza kichwa H Baba, na mimi sina mashaka naye. Sina mashaka naye juu ya hilo. Kichwa chake ni timamu vizuri sana. Kama ameweza kushtuka kutoka kule yeyo, basi akili zake inachaji vizuri.
H Baba.
Waliobaki wanaona wivu. Waliobaki kule kwa mzee wa kikohozi wanaona wivu. Wanaona wivu. Wewe mtu gani kila saa unakohoa tu, una shida gani? Wala ukohoa kohoa wana matatizo ya kifua. Sasa wewe kila dakika una matatizo gani? Watu wa Wizara ya Afya inabidi wampime afya. Wampime afya. Inawezekana wewe kila wakati kwenye koo yako kuna shida gani?
Mzee anakohoa sana.
Anakohoa sana.
Ndio maana H Baba kakimbia.
Sasa wewe H Baba wewe utavumilia kila saa mtu anakukoholea tu? Huwezi kuvumilia kikohoo cha kila wakati, kina kera. Kina kera. Bora kikohoo. Unajua unaweza ukavumilia kikohoo kile mtu anakohoa alafu kuna hela inapatikana. Sasa mtu anakohoa hela haipatikani. Unapata malazi, anaweza kukuambukiza kikohoo na wewe. Wewe H Baba kalala na nduki.
H Baba kalala mbele.
Kalala mbele, kala nduki kubwa sana. Kwa hiyo mimi nampongeza, amefanya maamuzi sahihi na Ameenda kufanya kazi na Diamond Platnumz. Mimi nakwambia hakuna mtu ambaye asiyetamani kufanya kazi na Diamond Platnumz. Hayupo.
We.
Bongo hii. Hayupo mtu asiyetamani kufanya kazi na Diamond Platnumz. Hayupo. Rich Mavoko anajuta.
Rich Mavoko.
Anajuta. Anajuta sasa. Rich Mavoko anajuta, wewe Chibaba, wewe bado unang'ania kwa Harmonize. Nilikuwa nampigia siku moja moja naambia Chibaba, wewe uko ndugu yangu unatafuta nini? Hebu toka, nenda kule bwana kuna raha. Ananiambia bwana Mr. Pimbi tulia. Mr. Pimbi tulia. Naambia bwana wewe unawezaje kuvumilia kikohoo miaka yote mitatu mtu anakohoa tu.
Kwa hiyo H Baba wakati uko pale kwa Harmonize ulikuwa unamshauri ahame kwa Harmonize aende kwa Diamond Platnumz.
Mimi nilikuwa namshauri. Nilikuwa namshauri mara nyingi. Unajua Chibaba ni rafiki yangu. Nakumbuka kwa mara ya kwanza niliwahi kumfuata Tegeta, ilikuwa mwaka 2013. Ni mimi mwenyewe nilikuwa nimeibiwa baadhi ya movie zangu. Kwa tulikaa tukazungumza vitu vingi sana by that time. Kwa urafiki na ushikaji ulianzia hapo. Kwa niliwahi kumwambia bana, wewe unang'ania huko kitu gani? Wewe umuone mtu mdogo hivi, wewe Chibaba Isa Azam anakuzidi nini? Aristotle ana brand gani ya kukuzidi wewe? Wananufaika na Diamond Platnumz. Sasa vipi wewe? Unasubiri nini? Kwa ni jambo la heri. Kwa wakati ule hakunisikiliza. Lakini imeenda ameona kweli Mr. Pimbi ulichokuwa unaongea ni kitu cha msingi. Amekubaliana na mimi na mimi namtakia kila la heri kama mshikaji wangu, aenda akayavune mapesa, maana kule kuna vuna pesa. Kavune pesa hichi baba.
H Baba bwana, siku ya jana H Baba aliandika ujumbe mrefu sana Instagram akisema kwamba hajawahi kuona mtu mwenye moyo kama Diamond Platnumz, na akasema kwamba Diamond Platnumz hata kifa leo hii ni peponi moja kwa moja.
Sasa unajua wewe angalia watu wanaomzunguka Diamond Platnumz ni wangapi? Watu ambao wanategemea pato lao linategemea Diamond Platnumz ni wangapi? Sasa kwa nini mtu wa namna hiyo Mungu asimpeleke peponi? Kwa sababu maisha ya watu, kula ya watu kunategemea kwake. Mwangalie Juma Lokole, Baba Levo, sijui huyo huyo Mwijaku, watu kibao. Watu kibao wameajiri watu wangapi Wasafi pale? Wasafi Bet watu wangapi wamekula mkataba? Ukitoka hapo Wasafi Radio, Wasafi TV, watu wangapi wamekula mkataba? Ukiachilia mbali hawa wasanii, ukiachilia mbali wale mabodyguard na watu wa IT na nini. Ni mtu ambaye ameajiri watu wengi sana. Hey, na watu wa namna hiyo Mungu huwa hawachukui mapema. Sasa Mungu atamchukuaje mapema mtu wa namna hiyo? Kwa sababu ukiangalia familia nyingi zinategemea kula kwa kupitia yeye. So ukimchukua mapema mtu wa namna hii ni shida, unaenda kuleta gharika kwenye familia nyingi. Kwa Mungu anamwachacha kidogo Diamond Platnumz, na tunamuombea Mungu, tunaomba Mungu aendelee kumwacha Diamond Platnumz ili aendelee kuwepo, familia nyingi zinufaike kwa kupitia yeye.
Uliona bwana H Baba anasema kwamba Diamond Platnumz nisamehe kwa yale yote mabaya ambayo nilikufanyia, nilikutendea, nilikusema vibaya. Kwa hiyo sasa hivi H Baba kasamehewa mambo yote ambayo alimtendea Diamond Platnumz.
Na huo ndio utu. Yaani ukisikia utu, ukisikia ubinadamu, ujue ubinadamu ndio huo na utu ndio huo. Neno msamaha kwa nini lina tatizo gani? Mimi nimeona mitandaoni watu wanamshambulia, oh, unawezaje kuomba msamaha? Unataka afanye nini? Aendeleze uhasama? Yaani watu wanataka kuona uhasama ukiendelea, ulete faida gani? Ukimkosa, kwani hao hao wanaoshambulia wana magirlfriend wao, hawaombi msamaha madem zao? Sasa kwa nini usimwombe msamaha tajiri kama Diamond Platnumz?
Tajiri.
Tajiri kama Diamond Platnumz ambaye ukimwomba msamaha unapata ajira. Kwa nini usimwombe msamaha?
Ukimwomba msamaha unapewa ndinga.
Unapewa ndinga. Kwa nini usimwombe msamaha? H Baba kaandaliwa nyumba kubwa.
Kuna vitu gani vikubwa vingine ambavyo Mr. Pimbi unaviona kwa H Baba?
H Baba mimi kwanza leo nimeongea naye, kanipigia simu asubuhi mapema.
Leo
Leo tumeongea vitu vingi sana, tumeshauriana vitu vingi sana, lakini moja ya vitu ambavyo ananiambia, Mr. Pimbi, tayari gari ninalo, nimeshapewa gari. Lakini mbali na gari kuna mjumba mkubwa nimeandaliwa. Diamond amesema sasa bana, wewe huwezi kufanya kazi ukiwa uko Mwanza. Njoo sasa da, tunakuandalia jumba kubwa. Kazi hiyo amepewa Said Fella kwamba muandalie sio nyumba, jumba kubwa la kwenda kuishi, jumba la kifahari. Sasa hayo mambo angeyapata wapi? Alikuwa kule kwa mzee wa kukoa miaka karibu mitatu, kapata nini? Hata baskeli hajapewa.
H Baba.
Hata baskeli.
Wakati upo kule kwa Harmonize.
Mzee wa kukohoa. Hata baskeli hajapewa. Sasa unataka nini? Umekuja Wasafi, hata masaa 24 hayajapita. Umepewa milioni 10 juu kwenye show.
Umeshuka chini wewe ambassador. Unakula mamilioni ya hela kila mwisho wa mwezi. Umetoka hapo, Diamond anakuambia gari hili hapa. Umetoka hapo unaambiwa tunakuandalia jumba kubwa la kifahari la kuja kuishi wewe. Wewe ni mtu mkubwa, unataka nini? Hata masaa 24 hajapita. Sasa jiulize, akikaa kwa Diamond miaka 3 itakuwaje? Kule alikaa miaka 3 kwa Harmonize. Ameambulia nini? Hakuna alichoambulia. Kwa sisi tunamsifia H Baba kwa maamuzi yake makubwa na mazito aliyoyachukua. Tumpe kila la heri.
Maisha mapya.
Maisha mapya. Na huko alikokuja amekuja kwenye hela. Hela, Diamond ndo hela. Sasa kama hutaki kufanya kazi na Diamond, unataka kufanya kazi na nani? Kwingine kuna njaa, kule alikotoka H Baba kuna njaa. Njaa ni kubwa.
Kakimbia.
Sasa wewe unaweza ukabaki unaona huku hakuna njaa, huku kuna njaa, ukabaki kwenye njaa, unaacha kule kwenye shibe. Nani umeona?
Sema bwana jamaa, uchawa unalipa.
Uchawi unalipa yeye, nani amkwambia ulipe? Uchawi unalipa, ila uwe na akili kama H Baba. Uwe na akili kama H Baba ya kushtuka kwamba huku kuna njaa, nitoke.
Kimbie.
Nikimbie, nitoke nduki. Kuna watu wameendelea kung'ang'ania huko kwa mbaki huko kwa njaa zitawakunguta.
Kwa nani sasa?
Watanuka njaa wapo. Mimi hata sitaki vita na watu. Wapo.
Wameng'ang'ana kule.
Wameng'ang'ana kule, watambulia kikohozi. Yaani hicho ndio atakachoambulia.
Moshi mwingi.
Moshi mwingi. Unakula unashiba moshi tu. Watu watambulia moshi tu. Kule unashiba moshi, unakula moshi na kikohoo. Sasa kama uone wewe H Baba kavumilia moshi we, kavumilia kikohoo, kaona watoto wangu hawezi kula moshi na kikohoo. Watoto wangu wanataka waende shule nilipe ada. Njoo, kasi kama unataka hela unaenda. Nimwambie H Baba nenda Wasafi. Nenda Wasafi baba kachukue mihela.
Ulipoongea naye.
Nenda Wasafi kachukue mihela. Pimbi unaonaje? Naambia nenda kachukue hela. Unasubiri hapo unatafuta nini?
Na watu sasa hivi wanamuita Diamond Mane.
Wewe upuliziwe pesa, upuliziwe moshi. Mtu anataka moshi, watu wanataka hela. Mwanamke mwenyewe ukimvutia masigara sana anakimbia. Mwanamke mwenyewe ukivuta masigara sana anatoka nduki. Sasa mwanamke anataka sigara, anataka moshi, mwanamke anataka hela.
Anaondoka.
Sasa, oh, Kajala kakimbia nini? Kajala kakimbia moshi. Moshi umemkimbiza. Moshi umezidi. Kajala kakimbia moshi, H Baba kakimbia moshi, kila mtu kakimbia moshi na kikohoo juu. So mtu anakupa moshi, anakupa kikohoo, unatafuta nini?
Unasepa.
Unasubiri nini? Unatoka nduki. Kajala harudi, hata afanyeje Kajala harudi.
Ndio maana Kajala kimya hataki kurudi.
Sasa moshi. Mimi nitakula moshi. Yaani H Baba nani yule Kajala na urembo wake wote atakula moshi. Yule anataka huduma. Hataki moshi, hataki kikohoo. Unakohoa kohoa tu masaa 24 unamkoholea mtoto wa kike, mtoto mzuri tu, kazi kumkoholea tu na kumpigilia na kumpulizia moshi. Nani anataka mambo haya? Mwaga hela uone kama H Baba atakukimbia. Mwaga hela uone kama Kajala atakukimbia. Kuna mtoto mzuri anataka kutoka kwenye hela. Nani amekwambia? Sabuni ya roho ni pesa.
Sio kukohoa.
Sio kukohoa wala moshi. Moshi wewe baki nao mwenyewe. Moshi baki nao mwenyewe. Watu wanataka hela. H Baba katoka kaachana na moshi, kaachana na kikohoa, kafuata pesa. Diamond ni pesa. Hadi Diamond kujiita Diamond alikosea. Alitaka yule alipaswa kujiita Mane.
Huyu Diamond huyu.
Alipaswa ajiitwe Mane, ajiite Mane. Pesa, faranga, makuta. Zanga mongo na ngai, zanga mongo na yeye. Hayo yote majina ya pesa.
Pimbi huyo.
Unakula moshi.
Mzee wa busara.
Sara mwenyewe kakimbia moshi.
Yule Sara mzungu.
Sasa Wolper alikimbia moshi, Sara amekimbia moshi, Brianna amekimbia moshi, mama nani yule mtoto wa mzazi mwenzake kakimbia moshi, Kajala kakimbia moshi, H Baba kakimbia moshi. Nani anataka moshi?
Mazito hapo.
Mwaga noti. Unaona Monde anakimbiwa? Yeye ndo anafukuza.
Nakaja nani yule Tanasha.
Yeye ndo anafukuza. Si hela ipo. Mwanamke anakukimbiaje una hela?
Bwana Mr. Pimbi, bila shaka ujumbe umefika au sio?
Ujumbe umefika mzee baba.
Pamoja sana.
Hamna noma.
Pimbi huyo.
The president mwenyewe.
Haya bwana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.